Hey guys, welcome to my channel. In case you are new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia channel hii, tafadhali kitu cha muhimu unachotakiwa kufanya kabla hujamaliza video hii au vile ukisha kuona tu kuwa hii channel inanifaa katika haya niliyoyaona hapa au katika hii title ya hii video iliyoandikwa hapa, usisahau kubonyeza hayo maneno tu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza tu hapo maneno yaliyoandikwa subscribe. Sio kwamba ukibonyeza hapo eti ndo bando inaisha au ndo kuna kitu gani unapungukiwa au kuna kitu gani, hapana. Ni ile kuji connect na mimi ili kila ninachokizungumza na kila wakati ukipate ujue kuwa sasa hivi naongelea nini na kuna kitu gani kinachoendelea. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa support yangu hapa, mara nyingi mkinifuatilia, kila nikiweka video mnaangalia, kuna vitu mnajifunza na mna comment pia na una like. Usisahau kufanya vitu hivyo vyote. Ukiangalia video hii, bonyeza like hapo, usubscribe hapo na ucomment chochote vile unavyojisikia. Una swali lolote la kuniuliza, uliza, usisite. Kitu ambacho nimekuja hapa kuambia leo, nataka kufafanulia kuhusu wale ambao wanaenda UGHAIBUN alafu wakakutana na changamoto ya matumizi ya simu. Changamoto ya matumizi ya simu inamaanisha kwamba unapokuwa uko UGHAIBUN hutegemei ile kukaa na kupiga simu kila siku. Kila unapotaka kuongea na familia yako, watoto wako, mumeo na mtu yoyote ambaye umemwacha nyumbani, hutegemei ile kupiga simu kila wakati, kwa sababu unajua gharama inakuwa ni kubwa na hutaweza kuhimili kwa kupiga simu kwa kila wakati. Kama unavyokuwa nyumbani, labda kujiunga shilingi 1000 utapata sijui dakika 150 ngapi, utaongea na familia yako, watu wengi. Kwa unapokuwa uko nje ya Tanzania inakuwa ngumu kukaa na kupiga simu kila wakati, kila saa, kwa kila mtu. Kwa hiyo ni lazima upige simu kwenye jambo lile la msingi ndio uweze kupiga simu. Kwa nini nimekuja kuongelea hichi kitu? Ili kuwafafanulia watu wote ambao wanasafiri wafahamu nchi za Ulaya ni changamoto kwenye mawasiliano. Kwa hiyo wanahitaji mawasiliano kwenye kitu cha dharura. Na ndio maana watu wengi wamekuwa kuna kesi kupitia matumizi ya internet. Mtu anasafiri anasema anataka akute nyumba yenye wifi. Akikuta nyumba hawana wifi, basi na kwake yeye ni changamoto, kwa sababu matumizi yake atakuwa ni magumu. Kwa hiyo nikwambie, ewe binti, ewe kijana, ewe dada, ewe mama ambaye unaondoka kule ikiwa akili yako umetarajia kuwa nataka nikaikute wifi kwenye sehemu ambayo anaenda kufanya kazi. Kuna mambo haya mawili. Unaweza ukakutana na hiyo nyumba yenye wifi au usikutane nayo hiyo nyumba yenye wifi. Cha kufanya, hutakiwi wewe kukata tamaa kwenye kazi eti kwa sababu hujaikuta wifi. Hicho kitu kataa. Kama hujaikuta wifi, kabiliana na hilo jambo. Ujue jinsi gani ya wewe kusave pesa yako kupitia mawasiliano. Ili kama hawa watu wanaweza kukupa pesa ya kuweka bando ya mwezi, but make sure unaitumia vizuri ili ikusaidie kwenye mawasiliano katika ule ndani ya mwezi mzima, kwa kile kitu ambacho utakuwa unapewa, kile kiasi, namaanisha ile pesa. Kama hujakutana na bahati hiyo ya kuto kupewa pesa, unanunua mwenyewe. Make sure unajitahidi. Kama unaweka labda pesa, tuseme labda kwa mfano ni Tanzania ni shilingi 5,000 kwa mwezi, itumie kwenye vitu vya msingi. Weka ile bando kwa ajili ya kuongea na familia kwenye vitu vya msingi, kama ni watoto, mume na nini na ndugu na jamaa, kila yani hivyo. Nadhani umenielewa. Sio unaanza kulalamika, oh, manake mimi nimefika huku nyumba haina bando, manake hivi na hivi, wakati matumizi uliokuwa nayo ya hiyo pesa unaopewa, unapewa labda kwa mfano tuseme unapewa shilingi 5,000, ingeweza kukidhi mahitaji yako wewe ndani ya mwezi, lakini inakufanya uone kazi yako ni ngumu kwa sababu una magrupu si zaidi ya 5, yote yanatuma video na voice note. Una Instagram, una Facebook, una kila kitu huko. Unadhani ile shilingi 5,000 itakutosha kwenye mtandao? Haiwezi kukutosha. Kwa hiyo kama wewe umeenda kwa njia ya yani kwa nia ya kwenda kutafuta mambo ya internet, yasikufelishe wewe eti uone kazi ngumu. Na kama unapewa shilingi 5,000, itumie vizuri. Kama umebahatika internet, shukuru Mungu.